Kibenge TV.
Hello, good morning. Hii ni Kibenge TV, ni yetu sote. Kwa mara ya kwanza leo tupo Mulongwe kwenye kanisa la CEPAC Jehovah Shalom Mulongwe, ambako kuna msiba wa mama yetu ambaye amepoteza maisha, Regina Ligogo, na tupo hapa kwa ajili ya kujua mengi na kukujuza mengi. Kwa hiyo karibu na baki pamoja nami, unaangalia Kibenge TV Online.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Pastor Mchungaji Zabuloni anakuja kwa Mungu mjilio, karibu hapa mbele ombea neno la Mungu.
Tunakushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante katika lile neno tumeweza kulisikia, waweza kulibariki hata linakaa ndani yetu na kuweza kutusaidia kutufariji na fariji jamaa lote linakuwa hapa na fariji kanisa. Tunahitaji ya kwamba utakuwa pamoja nasi ili tupate kuishi maisha katika wewe Yesu Kristo, ili siku moja tupate kukuona kama wewe ulivyo. Amen.
Amen. Hiyo muda huu tutaweza kufanya huduma nyingine ni kutoa changizo. Wanatumika watumishi wa shemasi na korale yetu Centenaire inaimba, hawa tutawapatia muda mwingi sababu ni wageni kwa kimahali na ni
Aliacha mke na watoto kama tano sita, kuna kazi. Lakini nilipotoka Bukavu, yule mama akaniambia, Meli amenipa kazi iko takitakristi mele sana. Kazi gani ya mboga? Mbona mboga hamna kitu? Hapana, kazi nzuri, napenda hiyo sababu nilikuwa nashinda kunyumba bila kazi. Asante. Huyu mwenye anatoka Mele ni wa kwetu vile vile, labda hawezi kutaka tuseme msie kumpiga masasi ya mtu wake, ni wetu vile vile. Huyu mwenye anatoka kusema délégué provincial ni wa kwetu, mjukuu wangu naye. Wakati nilikuwa kutengenezesha viti hivi, viti vyeupe mnaikala, mimi nilitoka Bukavu kuya kuifanyisha hapa. Wakati ile nilimaliza, wakaniita Kashekebo, nikaenda kazi kashindikana, nikaenda kuleta mlega moja wa Bukavu na mke wake. Faranga Kashekebo hakuna, lakini tu ule mlega wa Bukavu alipokuja faranga zikapatikana, tukaanza tukafanya viti Kashekebwe nayo. Asante. Boazi iko Boazi, umekaa mbali, sogea huko karibu. Ule ni mmoja wa pasteri wenye mimi nimepewa Bukavu, sababu na mimi niko pasteri Bukavu. Nilipotoka hapa niko Mkristo wa Kasenga, nilibatizwa Kasenga le 25 Desembre 1954 na Pasteri Lucas Sumani ndio alinibatiza. Mwingine namuuliza batizwa, sijui mwenye alibatiza. Mimi ni mwanafunzi wa direkteri Kakuye, ndio alinisomesha senge pamoja na inspekteri Ngushi. Mimi ni mwanafunzi wao. Mimi ni direkteri wa milima yote ya Minembwe na wengine, lakini sasa niko nashindwa kusimama, labda kusimama kunataka naambia kwa msinikamate, sababu jamaa tazani ninakufa sana, ningali nguvu, ningali hai. Ninashukuru kuwa hapa, ninashukuru kanisa la Shalome ambalo huyu mwenzetu Ngalasha ametumikia pamoja na Ligogo, wametupatia kazi na walitumika hapa Na tulipokezwa na Ligogo alipokufa, kanisa hili likakamata huyu mama kama mjane. Tunawashukuru kanisa la Shalom kwa ile upendo wenu, sababu na mimi niko mkanisa la Sayuni lenye kuwa na masandre 50, sengane sandre ni kusema kama makanisa auxiliaire 50, na mwile 50 na mimi wamenipa moja, niko pasteri wa moja. Ndio kusema nilipoenda Bukavu sikwenda kuwa bandini na warepresente kule na kule wakahesabiwa. Basi pamoja na kuwa Bukavu niliwaletea maekole secondaire supérieure hizi ziko Kasenga, mimi ndio nilizileta. Bapolitisie kwa kutaka bapate bwa banasemaga bao mie ndio nilileta masomo kusudi bakwetu wapate masomo. Siko kuyokuya kuomba mabwa, tuko kukilio. Niliangalia natazama wenye walifiwa katika jamaa la Rumanura, walikuwa batatu. Kulikuwa Rumanura, kulikuwa Rushangarika, kulikuwa Rutanaga. Wale batatu ni batumbo moja. Wakati takuya kuweka maua, takuya kuita badelege wale batatu banatoka tumbo moja, lakini badihisi ni ndio bakubwa. Sasa nilipoangalia nikakuta tumeoa banamuke wengi, tumeoa kwa Bahembwe. Bahembwe wenye bako hapa, huyu mwenye anakufa ni mtoto wenu, sababu Bahembwe ndio balituzala kupitia Ruresha alioea Bahembwe, tuseme tulibaita Banyamubamba kule kwetu, na kutoka pale tumezaliwa watoto wengi. Ruresha alizaa watoto wengi baume na baki. Sasa nitakuja kusema wasimame kwa jina la Bahembwe, wale wote watasimama. Tumekuwa banzikulia Bahinga. Bahinga ndio walilea Ligogo na ndio wanatuzala. Hivyo Bahinga wote wako humu, tumefiwa na mtoto wenu au mwalikazi wenu. Tumekuwa na jamaa, tumeoa Bashare. Sada iko humu kama mshale, na wengine Bashare wenye wako humu tumewaoea, tumekuwa watoto wenu. Bashare wote tunasema pole kwenu, tunafiwa sie wote. Tumeoea Bashimbi. Bashimbi ni baba yetu. Mtu akiwa anakuja kututoganisha makabila, ufanye angalisho, sie tunashirikiana, tuko pamoja, tuko bandugu. Bakikuoa wale usituletee tatizo kuya kutuchonganisha nao. Ni bandugu yetu, ni baba yetu, ni mama yetu. Bashimbi ni baba zetu, banatuoea, tunabaoea, tuko pamoja, tumefiwa pamoja. Asante. Tumeoea Bahamba, sie ni bako ya Bahamba. Bahamba wote wenye kuwa humu, huyu anakufa ni mtoto wenu na mwalikazi wenu, tuko tunalia pamoja. Tumeoana na tumekuwa na Bakono, bakina Rago, Bakono wenye wako humu wote, Rago Pilisi na Mkono ni watoto yetu. Huyu anakufa ni mtoto wetu. Tumekuwa na kijana wake anaitwa Cesar. Huyu amejimarke sana kwa upendo wa mama na kutupenda, ameturepresente kule Bulaya. Watu wengine wakienda Bulaya, inakuwa tuko Bulaya, kwenu ndio huku. Hata nakuwa Bulaya kwenu ni huku. Alienda na jamaa kubwa wakati alisafiri kwenda kule, akabeba watoto wengi wa nyumbani. Pamoja walienda kumshinda, lakini alibabeba na alienda kuwasaidia. Cesar, tunakushukuru kwa upendo ulibeba huyu mama hata Bulaya kwenye si hatuyakanyagaga, wewe ukamubeba yeye, amefika Bulaya kwa atraberi. Wewe uliposikia amekufa umefanya dépenses za ajabu. Tunashukuru kwa hii upendo na dada zako hapa kwa Ligogo ndio kwangu na mimi nalalaga kwenu, ndio niko kama baba.
Na wakati nakuona nafarijika. Ndola ndio aliacha na hamia Burundi sababu ya ugonjwa. Ndola haiko bandide, iko mgonjwa. Mnapomuona nafanya vitu, aligonjwa tangu zamani. Alipokuwa nasoma alifanya miaka 3 msomo moja, anapata 36%, mwaka ingine 36%, mwaka ingine tukasema pale akili yake niveau yake 36. Kwa hivyo mnapomuona anafanya kama fujo, umuelewe ni hivyo Mungu alimuumba, na ndio mama alikimbiaga Burundi. Sasa wakati anarudi, msimrejetee, mpokee kama mtoto wa Balambo na Ligogo. Kwa hivyo jamaa la Rulesha ambaye ni mkubwa yetu, tutaalika Jacques Rulesha, tutaalika jamaa la Rushangarika kama ni Malika, Malika ni Rutanaga, wale wakubwa wale prezida batatu, Rushangarika, Rutanaga, msimame, mtatoa maua kwa ajili ya mama huyu, sababu Rushangarika na Rutanaga na Rumanura ni wakubwa, mkubwa na mdogo, na zihisi ni kama wakubwa yetu, naye atasimama mke. Lakini na badada wetu wale babinti nabo, wale babinti wa zile nyumba wabo na Kaheba kwa nani kama Sada wanasimama. Si hatupendagi mwe mnasema watoto wanamke, hapana. Ile kiburi ya kusema yeye wanaume, mimi nakatala. Watoto wanaume, délégué hapa alisema wenye wanasaidia watu ndio wanamke. Babi wanamke wana upendo mwingi kuliko nyie wanaume. Kwa hivyo hatutapenda mnatupendelea babinti. Kama Mungu ametupatia babinti, ni watu wazuri, wana upendo kuliko nyinyi. Jamaa la Rwagahemba, à travers Diallo, ndio wakubwa yetu. Diallo asimame pamoja na mdogo yake, msimame nyie ndio wakubwa, nyumba kubwa ya Rumanura ni ba Diallo. Na badada yenu kwenye bako bote wasimame, na batoto ya Rumanura wote, batoto ya Ruhaliza kwenye bako, batoto ya Ligogo kwenye bako, batoto ya Nganga ndio umu yako anasema kwenye bako, bagarsons na bafilles na bajikulu wote tunawapa pole, na nyie msimame, kila watu mahali palipo, bana Barwagahemba wote wasimame vizuri. Alafu niko Bukavu kama mgeni. Bila kuacha John kwa kazi kubwa alifanya. John amejitahidi sana. Aliposikia mama anagonjwa, alijitoa kule, yeye ndio alikuwa anafanya communication. Kila siku tuliuliza inakuwaje, na alipata misaada mbalimbali kwa wale walimsaidia, lakini John alikuwa très attaché kwa huyu mama, alimlea, alimfuata katika mateso. Tunasema John, na nyumba yako na mke wako na jamaa mubarikiwe kwa bidii yote mmefanya. Na vyenye mtasahau, tunakuwa na jamaa lile, jamaa la Nganga, mama David iko tayari pale, na wale wote walishuka. Mke wangu iko mgonjwa, angekuja, yeye ni rafiki sana wa Ngalasha, amehuzunika kuona ugonjwa unamzuia, lakini tuko pamoja. Alafu kwa jina la jamaa tunatoa maua haya na tunasema tena pole, courage kwa Muhuleza. Jambo la mwisho niko nataka kusema, wenye wanaenda Bulaya, msiwe mnauzisha nyumba, mwe mnaacha adresse. Mkiuzisha nyumba, mkifia kule, hakuna kwenye watabaleta. Hamuna adresse. Mwe mnaacha nyumba, yomoya mjenge kule, nyingine huku. Wakati mnafia kule, watoto wanakufa, wanabaleta kwenu, muwe na kwenu huku huku nyumbani. Usiwe Bulaya tu, hatuko wazungu sie, ni watu weusi. Asante, na Mungu wa mbinguni abariki kanisa, waimbaji, zile nyimbo zote mmefanya na mchungaji na wazee, tunasema asante, mubarikiwe. Amena.
Umesema neno zuri, kwa vijana wanaenda Amerika na Ulaya wasiuzishe nyumba zao huko wajenge. Kwa vijana hawa pale walioko wasiuzikane.
Ngeruwekia yatwa mutabana, atwa mukulu wange. Ariko bune nsosi Munyele wanyi. Kyakabili, twali basosi mwenda mu mwitu na banyele bana. Byabo banyele bana, bakulu banyi boshi banamala na balumya banyi. Ne nasigala nyenyine mu mwitu na banyele babili. Ikisomeza niba kumenya kuya babo bakanjila. Uyu kwenjiliya, ashwa mwira wanyi bwenenyi, bwenenyi. Lino mulakani ni ananela azihungika. Nakabungile bulungi, atahungika kulumba mkendi tizo mwana ni. Abishika banyi kumana ukola mulwala lwala, kumana no munda, na nanga ita polepole. Ikisomeza, inalamba tini, kolaga nani bulungi, kela ila mwana kwihinda musa. Kishukunzi yo mwezi uko, naiti mwana ndio nalamba makala. Mwani wa walwala. Mtangali bulwazi, nguba ya mutibukila nga bunani. Ena manaleno musisi wanyi. Mwire wanyi, akola muko. Twenu mu nyumba imwitu tutalwaza. Koko ya koko, Mungu amutibukila. Na bakatusiga kwena ko. Kumbi naluzo kukila balamu, asa muno wanyi. Kunyira twa mundona. Ikana kinika kaya kya manyeleka esula ya mwani wanyi. Muho wanyi atashobole nyeleka ataya kweli. Aiko kangozele emuho wanyi. Ikana ngalwa. Ngubona mwana. Ndakubone. Ndakugengeraho, nga mwani wana kifwano. Ngatinda. Na kuzala abahungu boshi, ndo mwani wanyi, ili mukalo batu. Abatumba boshi balya, n'abahungu boshi balya, bayibuke, tusezere omukundwa witu uwatusiga. Engilasi ya hao. Engilasi ya hao. Emwani wanyi. Ndileta kungambo imwani. Nyenda lula kumwenda. Ndalo. Ndalanyuza kasho kumwenda. Yuka tukolela na ubahungu. Kwengira ku nyumba imwitu. Kwengira ku bahungu boshi. Yuka tukolele. Abakubata kushomulenge mwana na mashingi. Byo bakabakola, byo bakakola byoshi. Taja kuwemba, Mungu, leka kuwemba, ili kuja, leka na kuwemba, kongwa.
Ndiyo kongwa, uyemele ile digambo liguma, kokuluzekela iso kuteta. Tukuloza kuteta kokuloko, omundu amukuta omwana anabya munyishi. Uyu mama, teka kuma kushengi, abandi mwali witu, ashuba kulya kwanza wambala wali special. Mama special kukuhinga, na special mu lukundo lw'ejamaa. Na nyemile ngako nibwine n'abana bange, nabo babiyabizireko, koko wano kubakela leta hano, ye mutama omwali uyu, yemileko atagatulagulaga kwadeta, okuba baana abasigwa bakunyishi. Uyu mama akatupile ebintu bija, atayishija mabwenene, nakutubahuna, abanyele bandi boshi babahuna, ile lindi kilala, ukizimenya abene. Koko agende n'omutula bwana hano, na pole, pole, mu nyumba ya Lujaja kula, pole, imwa abalambo, ingi mu nyumba ya Ligogo, na Mzee Nganda, pole.
Ndio. Inakuwa zamu ya Batumba wa mjomba marehemu. Karibu wa wajomba. Tukitwaruka vile kaenda.
Ndiyo, nitu twayimanga hano kwizina lya Batumba. Aligambo tuli mukunda kugeta, ni luyuva menyanga lihindwire, tuli mugeta ngu twatera nanga ikyanyi Omukristo agwejera tutamanyire okudeta ngu twatera. Uwitwa tusiga agendi luhuka. Uno mwihwa witu nanga ndeta kwa shibitugwetire akamaro bwenene. Ashuba mundu kwanine. Mu bandu hali batakwanine, hali n'abakwanine. Hali abagwete akamaro n'abatagwete akamaro. Wangabuta abana bamwe banakugirira akamaro, n'abandi ntago bagwete. Hali kono ashubitugwetire akamaro. Hali amalira ng'abanyere be Yerusalemu bakalira ikyanya Yesu akabakola mu magorwa. Bakulikire Yesu balimulira. Yesu anahinduka n'ababwira ko muleke kundilira, muyililire mwewa. Ibyaba ko kuno kukiti kibishi, kukiti kiumu bigaba biki. Uno mawe ashuba mwihwa witu kwanine. Ebyatumanya ashubitugwetire akamaro. Ashubigwetu lushakwa ndaiji nyangadeta kuti. Hali kyanya bandu bakudeta mukadeta ko kumwengekera afu. Nanga kabisa. Ashubigwetu lushakwa pana zene. Omunyene ali mulenge emberera bizo bage ali mukatura. Hwaikala bakamenyaga no kuyambala masuruali, abya bimenya kwa ali bundi musosi. Nanga, uno ashubitugwetire akamaro. Ashubigwetu lushakwa imwitu, ushwa mungwanana, muyomba naho, mwizo naho. Kuyaho, twasigwa n'omundu ushubitugwetire akamaro. Na yuko twadeta kwa agwejere mumutula, amauwa, natona ko amauwa kahano ayimuke, pasiteri abike ago mauwa gokubola, natona kili Bibilia enesire tutalete mingi higulu byake y'omundu kera wafwa. Mauwa bobuno bobuno gatagwete akazi. Byo Mungu ashukisire okumuha, byo bintu bili mu buzima bw'emilele, myaka n'emyakula. Koko agwejere kumutula, naye ago mabiwa gabikwe. Asante.
Ndio, kushukuru. Hapa kuna weko pamoja watoto na wajukuu. Karibu. Na wale watoa maua watakuwa karibu sana na yeye. Neno toka watoto na wajukuu wa marehemu. Mtoto Samuel. Karibu watoto na mjomba ho.
Nalamusa kanisa.
Watoto, msio watoto.
Nadeta nalamusa kanisa. Ndagadeta zene we. Ndagadeta bwenene zene. Sababu ikyanya Ligogo akafwa, bulubula wangeta.
Kyatuba. Ndabyo ndagateta. Ebanini mutagunireze muri mulobani igambo lyo kusezera mwali mawe na bali bani bagamala labda no lwimbo wala nabo bakashuhudia kidogo kunira na gango gana yabyo kuteta.
Jambo kanisa, na kwa nakaa hapa chini, naomba Mungu anipe nguvu nizungumze. Kwanza nataka kusema asante kwa kanisa kwa ulezi ambao mmemlea mama yangu, pia kwa ulezi ambao mmemlea baba yangu Ligogo ambaye alifanya kazi na nyinyi, na alipofariki mlimlaza mahali pake pa mwisho. Sikuwepo, nilijaribu lakini sikuwepo. Pia nasema asante kwa nyote ambao mko hapa leo kwa kuwa pamoja nasi kumsindikiza mama yetu. Nasema asante sana kwa mkubwa yangu, sababu wakati mama nimepigiwa simu ni mgonjwa, nilimuita mara moja, nimekuta ameniita mara kadhaa, sababu kwetu ilikuwa usiku, na nikamwambia mama amegonjwa, na mara moja aliacha kila kitu alikuwa anafanya hapa Uvira na akavuka Bujumbura. Ilikuwa muda mgumu, transport ilikuwa nguvu Bujumbura. Alitembea kwa miguu distance za mrefu kila siku kwenda kumwona mama hospitali, kurudi nyumbani, kwenda hospitali, kurudi nyumbani. Na wakati mama alifariki nilisikia uoga, sikupenda, kama nikasema sitaenda, sababu sikuwa najua kama ninaweza kusimama hapa na nione mwili wake na mimi nirudi mzima, sababu mamangu nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda sana. Nimemkosa miaka mingi, na muda mdogo ambao nimekuja kuja pamoja naye, na nilikuwa nafikiria tuko na mipango ya siku mingi, mara moja tu hivi ametoweka. Pia nataka kushukuru dada zangu Nicole, Ndola na Mama Die ambao pamoja tumeshughulika na familia yote, ndugu Barton, Mapatano, dada Jackie, asante nyote kwa nyote kuwa hapa siku ya leo. Mama mdogo Ingeborg, pole sana kwa kumpoteza mkubwa yako. Sina mengi ya kusema kisha hapa, lakini nitaka kumwambia mama maneno machache. Nakushukuru sana mama, sababu ulikuwa mama mzuri kwangu. Umenifunza na umenifanya mimi kuwa mtu ambaye niko sasa hivi. Ni kwa ajili ya ulezi wako, ni kwa ajili ya mafunzo yako. Nakumbuka wakati nilikuja ya mara mwisho, natoka Bukavu, namwambia mama, mimi naenda, naona sasa vile Kongo imenishinda, naenda mahali pengine. Mama niuliza swali moja ambacho sijawahi kusahau. E mwana, muda wagenda nyendo wakizikudugira. Ile neno nilikumbusha upendo ambao ulikuwa nao kwangu. Nasema asante sana mama. Ni huzuni kuachana kimwili, lakini nafurahi sababu umekuwa pamoja na Ligogo, umekuwa pamoja na mashemeji yako, Rohaliza, unakuwa pamoja na Mama Pendeza, unakuwa na Baba Isaac, unakuwa na wote ambao wameenda mbele zetu. Ni furaha kwangu mimi kusikia umetuacha na unakuwa na familia ambao watu uliowajua na waliokupenda. Asante sana mama. Basi nitapatia dada zangu.
Kuona mwili wa mama kwa dakika ya mwisho, tunamrudishia Mungu utukufu. Huyu mama yetu sijui niseme nini basi. Sijui kama alikuwa mama, kama alikuwa dada, kama alikuwa nani. Sijui niseme nini. Mama alikuwa na upendo mkubwa sana kwa watoto wake na kwa jamaa zote niseme. Nashukuru tu. Hatuna kingine tutamrudishia Mungu ni utukufu. Na tunashukuru kabisa ametulaza au amepumzika katika maneno yake, katika neno la Mungu au katika mavazi meupe. Kwa ajili ya hii namshukuru Mungu sana tena sana. Mama alitulea kwa namna ya ajabu. Na ninakumbuka wakati baba alikuwa mgonjwa, kila asubuhi nikienda, mimi nikaenda kwa kazi napita kumwona baba, nikirudi narudi kumwona, napitia kwa baba afu ndio narudi nyumbani. Na baba alinieleza maneno mengi sana. Nikifika pale nikimwona hali ya mzee nalia, kila siku nalia, asubuhi nalia, jioni nalia. Lakini aliniambia, kwa nini uko nalia? Mimi nahitaji kupumzika. Na huyu nawaachia mama yenu. Ninajua kabisa sina kipingamizi, nawaachia mtu mzima. Na kweli kama baba amefariki, huyu mama tulimhesabu kama baba, kama mama. Hakuna mtu alikuwa na shida umkimbilia mwambie hapana, kila ungemwambia kila kitu angetimiza tu. Na kwa ajili yetu tumefurahia mama sana sana sana. Lakini Mungu aliona achukue sababu yeye ndiye alipenda sana kuliko sisi. Kwa ajili yetu tunashukuru. Kwa kweli nashukuru jamaa, nashukuru kaka yangu kwa kazi ameifanya. Na zaidi mnamwona huyu mtoto mwanamke huyu. Huyu Busime ni mtoto wa marehemu mdogo wangu akunifuata mgongo. Huyu mtoto sijui nimlinganishe na watoto wengine gani sijui. Mama, nakushukuru kwa kazi yote ulifanya kwa tate yako mama yangu. Mungu akubariki. Baraka uzipokee. Asante sana. Tunahitaji
Jambo kanisa. Na mimi nataka kumshukuru Mungu kwa siku ya mwisho. Sijui niseme nini. Mama, mimi nilikuwa namuita malaika mdunia. Inapita tu miezi 3 natoka kukuona. Nilikuwa nakuwa na wewe kila siku, kila siku nilikuwa naenda natembea kwa rafiki yangu, sikukuwa kuacha. Sikukuwa natumainia kama ni sasa hivi utaondoka tuache. Juu kuna vitu ya mingi sana, tulikuwa napanga vitu, mipango yote sijui sasa inaishia wapi. Nahuzunika tu kwa kuachana na wewe, lakini najua kwenye uko pahali pema. Mimi nilikuwa nakuita malaika. Nilikuwa nakuita malaika mdunia. Unajua nilikuwa naambia wewe wananijua wote wanajua hiyo jina. Nilikuwa nakuita malaika mdunia. Hakuna kitu kenye nilikuwa nacho besoin mimi. Nikwambie tu mama, ni hivi, utafanya yote ipatikane. Ulitulea na ulilea watoto wetu. Nakushukuru sana kwa yote. Upumzike kwa amani.
Kuna neno moja nilikuwa nimepitiwa kidogo, mtanisamehe. Kuna dada yangu iko hapa, mtoto wa mkubwa yake. Wakati mama aliugua, aliingia mkoma, na mke wangu alikuwa tabani sana kwa kitanda, nilijiuliza nani atamchunga mama hospitali. Yeye mpwa yangu alikuwa na mtoto mdogo, niliona haiwezekani. Nilimpigia simu mara moja, alikuwa kanyosha na akatoka kule kuacha kila kitu na kuja kufanya garde ya mama yangu kwa hospitali. Ningemwambia, ningeomba asimame hapa. Dada Nasiko kama yuko hapa. Huyo dada kwetu ni kama example moja ya vraiment ya kushukuru sana, sababu ule ni mtoto wa mkubwa yake na marehemu.
Mamake na ule ndio mkubwa, kisha mama anafata. Lakini aliturendre service ya mzuri sana kwa hii moma yote yenye tulikuwa Bujumbura. Juu Bujumbura hii wiki mbili ilikuwa ni hatari. Alitembea na mguu fasi omwe ya 5 km aller retour juu aje achunge mama. Nashukuru sana kwa ile dada. Nashukuru kabisa.
Tatusamehe kidogo ikiwa tumekawia. Kama kuna watu watusaidie kitabu. Na ndugu zangu wote tusimame tu. Ninakumbuka Sayuni, nchi ya heri mbinguni, bahari kama kioo, nafurahia rohoni. Nyuma kimeta cha nuru, naona mji wa mbingu. Nyimbo za nyumba ya Baba nasikiliza daima, mapambazuko mbinguni yataondoa utaji, vyote tulivyoamini tutaiona milele. Majaribu njiani, mengi ya kunizuia, na mara nyingi miiba inaumiza miguu. Nikikumbuka Sayuni, moyo huwaka kabisa. Mbinguni naitazama na kuhimiza safari, mapambazuko mbinguni yataondoa utaji, vyote tulivyoamini tutaiona milele.
Ndio tunashukuru, lakini mwisho itakuwa swali hapa, itakuwa ni namba inaitwa neno la wajukuu. Karibu, lakini kwa pamoja walibakia tu, walibakia walikuwa pamoja, ilikuwa sherehe, ilikuwa kwa pamoja watoto na wajukuu.
Jambo kanisa.
Ilikuwa pale pale.
Ndio, lakini mtatuhurumia kwa kuwa nafikiria mkituima muda kama vile mko na mnatupinga sisi, kwa kuwa sisi ndio wajukuu na sisi ndio wengi. Mtupe muda kidogo. Bo, tuko wajukuu 35 tunasema, na ningependa wale ambao wote wajukuu wenye wako hapa wakaribia hapa. Mimi naongea hapa sio mimi ndio mkubwa, lakini mimi ndio nawakilisha hapa, kwa kuwa wakubwa wako hawapata nafasi ya kufika. Kwa ngambo yangu kwanza, mimi huyu mama mwanalala hapa hakuwa tate yangu, alikuwa mama yangu, alikuwa rafiki yangu kabisa. Kwa sasa nisikia na wote kila siku alikuwa ananiambia kwamba wanataka kushtuka tu wanaenda. Sasa nisikia akishtuka anagonjwa, roho yangu ikapiga. Kwa nilikuwa nasema vitakuwa vikubwa kama ni masomo niache kwanza, nirudie niende niangalie tate yangu. Mungu akasaidia, nilifika siku ya Mungu, Nilimuona lakini yeye hakuniongelesha. Nikaona kama tu anaenda kabisa. Tukashikaza na oncle, tukajaribu kumshukia kutafuta mganga mwingine. Siku ambayo tumhamisha kwa mganga, alikuwa na mganga mwenye anahitaji sana. Siku ya kufuatia asubuhi, siku ya pili saa 4 akatuaga. Bo, sijui kazi mahali. Kutoka kwa tate ni rafiki yangu. Alikuwa ananipigia simu kila siku ya posho na siku ya Mungu. Kila siku. Na gisi mama yangu alisema kila siku ananiuliza, sasa wewe bibi yako yuko huku na wewe kule. Unakulaga haya? Naambia kaka ndio imeenda. Bo, hatuna maswala mingi. Kaka, sie kama wajukuu yako. Hata wewe kusahau kama ulikuwa rafiki, ulikuwa mama, tate. Kila wakati kama nikiongea na wewe nakumbuka mama, lakini ulikuwa nje ya moyo. Nasema asante sana, asante kabisa, na sina ya kulipa. Basi Mungu anajua. Asante sana tate yangu.
Na mimi niko hapa. Mimi huyu ni shangazi yake na baba yangu. Mimi niko fie wa Ngabwe, alikuwa shangazi yake na Chef Ngabwe. Mimi ninashukuru kwanza kanisa, ninashukuru Walambo kwa kuturuhusu kwenda kumzikia kule. Kwa maana kila siku nilikuwa nikifika pale, tukikutanana naye, iwe kwenye barabara iwe wapi, ananiambia Efatu nyehe ni banini banzike hakutambiria yisho obashija bani bariri omona shengi wani ariri Ngabwe Bisengo ribangalahira Balambo wala kanisa uyamishona kusanduku uyamishona kusanduku baba nini bazikire harira babazikira yisho na bashija bani na bashokulu bani. Ninashukuru sana kweli kwa kuwa iko kama angisirika, lakini naona kwenye anaenda kweli iko na furaha kwa sababu anaenda kuzikiwa pale karibu ya msengenezo wake Ngabwe Bisengo, bashokulu bake bote. Ninashukuru Mungu sana kwa kuwa hiyo ahadi imetimilika, kwa sababu ilikuwa ni deni kwangu. Kila mara tukikutanana na hapa Denderema saa alivuka, nikamwambia mkaka nipe pesa, akanambia naenda kulipisha hapa chini nikifika nyumbani. Lakini unakumbuka ahadi Fatu, siku mimi nitakufa balambuni bangalahira wala kanisa shone kusanduku uyame bwata bukayo kabisa bandu waleyera munda. Nasema aksanti, namtakia mapumziko mema. Aksanti.
Sasa tunamaliza nafikiri useli. Sawa, Fatuma unapata majibu mazuri, unafurahi. Sawa, utakwenda Mungu leo. Sawa. Neno toka wakwe awakwi oshibe ifamie. Bakwe bote Balambo tuseme hivyo na wahi na mama wote kwa jumla. Karibu wakwe. Anaikuwa msemaji asimame mbio. Tunataka kwenda mbio mbio, twende Mungu baba na Fatuma. Twende mbio kabisa sasa kwenda.
Wako hata wa mkwe pia. Tuseme nini? Tunamshukuru kwanza Mungu kwa kuwa ametuarifu ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Ikiwa imempendeza mchukue mama yetu kwa muda huu, tunamtukuza yeye Mungu. La pili, tunashukuru kanisa hili la UTMCPAC Jehova Shalom kwa kuwalea wazazi wetu, baba Pastor Ligogo na mama Regina na watoto umewalea kanisani humu. Mimi binafsi nasimama kwa niaba ya mkuu yetu Kabaso, amenipa ruhusa niseme, lakini munipe dakika hapana sekunde 5 niseme juu ya jina langu la Ravo. Ninaitwa Ravo. Hili jina haliko mwasi la Kongomani, hawezi kulikute katika kabila yote ya Kongo. Aliyenipatia jina hili la Ravo Ni baba Ligogo wakati nimezaliwa. Mimi nina 25% ya damu ya Balambo, hasa kwa ukoo wa Badekere. Niko mkwe na niko mwana wa nyumba, mshanifuata hivyo. Alafu mama yangu aliolewa mbele ya yeye mama Regina, na yeye aliwapokea juu baba yangu mzazi na baba Ligogo Anganga ni wa binamu direct, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba. Alafu kama nasema hivyo, nisema kwamba nina huzuni kama mwanadamu. Hii mwezi wa 4 mwanzoni tu nimempoteza mama mzazi Ana Karausi aliyewapokea wakati waliolewa hawa. Huyu mama Ana Karausi alitueleza habari nyingi kwa hii jamaa, na mwa hiyo mwezi ya 4 tu tukapata, tungali mkilio yake, tukapata habari kwamba mama Regina Bujumbura ameingia katika shida ya mwili, ameingia mkoma, ameanguka kaingia mkoma kama vile mmesikia. Kwangu ilikuwa maswali makubwa, kwa nini Mungu anaweza ruhusu mama mzazi afariki mwa hii mwezi wa 4, tungali mkilio, mama Regina tena naye aingie mkoma? Basi tuliomba sana Mungu, na ilikuwa huzuni mingi moyoni mwangu, ile swali alikutoka moyo wangu. Hii vendredi mbele tushuke huko Uvira, ndipo nisikia roho ananifariji kusema kwamba ilikuwa mpango wa Mungu awabebe wote wawili wafatane. Nikashukuru Mungu na nimeshuka sasa Uvira, niko na nguvu na faraja moyoni mwangu. Wamama wawili kwenda kwa mwezi mmoja kwangu ilikuwa shida kubwa sana maishani mwangu. Sisi wakwe hatuna mengi ya kusema juu yake. Kifupi tu, tumeona upendo wa mama kwetu, tumeona ushirika wake kwetu, tumeona mashauri mema kutoka kwake, na hata wajukuu wake wamoja, watoto wetu wamoja, kama vile mshasikia Dogo anasema hapa, walilelewa na yeye na wengine wakaolewa mikono yake, wajukuu wake, watoto wetu. Kwa huo upendo wa jamaa na kutupenda sisi wakwe, tunamtakia mapumziko mema na tunashukuru zote kazi zote alizozifanya kwa ajili ya jamaa lote kwa jumla, jamaa zetu wakwe wake na jamaa pia la Walambo wote kwa jumla. Tunasema pia shukrani kwa boyfriend yetu mkubwa na baba yetu John kwa kazi umefanya Bujumbura. Ma message ulizozituma kila mara katika telefoni zilitusaidia kuoriente maombi kwa mama. Juu tuliposikia hiyo habari kwamba ni mkoma, ilikuwa kitisho kikubwa kwetu, na tuliomba sana na tulituma message kwa kumwambie Pastor Musa afike kumwombea mama, na Musa alifika. Tunashukuru Pastor Musa kwa kuwa wewe ni ambassador wa kiroho kama vile mchungaji amesema pale Bujumbura. Mungu akubariki sana kwa ile kazi. Basi tuliomba na Mungu atuhakikishia kwamba ilikuwa mpango wake amchukue mjakazi wake. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tutatoa fungo hii ya maua, tunajua kwamba litanyauka, lakini tunaamini kwamba taji anayoipata mama itadumu milele. Tungesimamisha hata wake zetu, sijui tulikuwa msimama wake zetu, hatuko hapa bila wake, msimame wawaone, watu wawaone, sio kama tunaoa. Mpepee mkutano, mpepee mkutano wawaone wake zetu. Tuna wake wazuri na wanatufaa sana, wanatufaa kabisa. Hatuna muda wa kuwashukuru kwa muda, lakini tunasema Mungu awabariki hawa mama, awape neema na nyinyi malize safari vizuri kama vile mama amefanya. Mungu atusaidie. Amen.
Nawaonea mwenye iko ya nyumba iko ya Ligogo. Nafikiri ndio mzali wa miaka mingi huko. Sio tu hii diaspora ya miaka 2 kwa Burundi. Sijui.
Twakaribia
Kuoea mtoto wangu nilienda kwa ndugu yangu Ligogo, na hapo tulisoma pamoja naye vile vile, na ikaonekana kuwa tunakuwa wandugu, na kwa hivyo lazima tushukuru katika kila jambo. Nasema shukuruni katika kila jambo. Kumbe ilikuwa ni kutuaga, alifika kuja kutuona kama vile mchungaji Jumapili alisema, ilikuwa ni kuaga. Na kama mtu anaaga, anaanzaga kuenda ku mambo mengine, anasema sema hivi hivi, ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi, lakini tulimwambia tulia sasa, hivi umefika kuja kutuona, japo kule ngambo, lakini tunajua tu tungali tutaonana baadaye. Mtanihurumia kwa sababu ya kusema hivi. Nilikuwa kwa Kigali huko, Reverend Pastor Andrea Kajabika alikuwaga kule, mchungaji akanituma kwenda kushiriki huko kwa hiyo mazishi. Na hiyo wakati ndio wakati ndugu yangu Ligogo alifariki, bakanipasha habari, manyana yako amekufa. Ema kumbe. Na hivi tena nilikuwa kwa Rwanda kuzika pasteri mwingine Elia Mshapa wa Kihuha kule Katanga Bambu. Hapo hapo tukapata habari ya kwamba Regina bibi ya manyana yako Ligogo hapo ameanguka tu na hakugongwa hata kidogo, lakini inaonekana kama amepata shock. Kumbe tukamwambia mtoto uende. Ilikuwa tulizika huyo pasteri siku ya tano, siku ya posho Kabaso akafika kuja kuona habari ziko namna gani, akatupasha ya kwamba hali haiko mzuri, lakini tutaangalia gesi mambo yalivyo. Wakati ninatoka kuzika huyo pasteri, ndio sasa ninatoka kusikia kama Regina naye amehamishwa. Kumbe Mungu anajua kila kitu na wakati wake, na kwa hivyo hatuna la kusema, hatuna mengi ya kusema. Nani mwenyewe nimekamata fumbo la mtoto? Neno la Mungu linasema kama vile pastor ameweza kusoma katika Ufunuo ile 14 na 13, anamwambia Yohana, andika. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, wasema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen. Bwana yetu na makofi. Asante.
Toka Bujumbura. Ni hivyo Mungeta, Mungura. Mungeta, Mungeta. Karibu huyu ndugu afike aseme neno. Karibu.
Kwa kumpoteza kaka, mimi namuita kaka kwa sababu wengi hawajui. Wakati tulikimbia kutoka Burundi tunakuja huku, ni mtu sijui niseme aje, kwa sababu mimi nilikuwa karibu sana na najua alimpokea mama na akampatia shamba, hatukukosa kitu ya kukula wakati tulikuwa tuko huku. Nilisikia hiyo habari wakati ameingia hospitali kwenda kumuona, lakini nilikuwa si kufurahia. Na wakati ameondoka nilikuwa na huzuni. Ndio hisi mtumishi wa Mungu alisema ni huzuni kimwili, lakini kiroho ni furaha. Tumshindikize tate yetu na Mungu ampokee vizuri, kwa sababu ni mengi mlisema hapa mazuri, mimi nayajua sana, na ameunganisha familia kwa upendo, na huo upendo endelee katika familia zetu na watoto sana sana. Nawashukuru sana na mjikaze sana sana familia mliokosa. Mungu awasaidie na Roho Mtakatifu awaongoze katika huyu muda wote.
Amena. Na nimugambo rumyanile ligambo lya kumaola gabili.
Nili mwihwa wa Balambo na mama tushwa naye Bujumbura. Ku mazina ni Muhamagala Kasigwa. Ni butwa mu mulala gwa Banakatanda. Nili Munakatanda na nili mwihwa wa Balambo. Mama shwana lukundo luhamo bwenene kunyehe. Nili mudandaza alera mu soko Masioni w'enyama. Mama atashwagagire siku zibili atalijimbona nga mwihwa wagi. Ashwa mpashwa kuhika ho nili, nalya ngwana natumika lusiku, apashwe kuwira batulani batutumika nabo heko batelefone bambuze hali. Anambuze kuti hali, kuti utatumika. Kuyaho nahomba umunyamugole, nahomba mawe, atambuzile bwenene. Ngako bantu naiva bande tashwa na lukundo lutahiti umupaka. Kuyaho naivuga Rurema higulu amala bwija, na Rurema muyakile mu bwami bwage. Aksanti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nilete pole kwa niaba ya serikali ya mahali. Pole yetu inapatikana kwa kitabu cha Ezekieli 24 aya yake ya 15. Kama ndugu mpendwa Reverend Bwenge atakuwa tayari, nitafutie pale nisomee, kwa sababu mimi nina Biblia ya Kifaransa hapa. 24, Ezekieli 15, maliza kwa 18.
Neno la Mungu linasema hivi, Ezekieli 24 verse ya 15 tunaishia kwa 18. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu, tazama, kwa pigo moja nitakuondolea mpenzi wako, lakini usiomboleze wala kulia wala kutoa machozi. Utasononeka, lakini siyo kwa sauti. Hutamfanyia matanga huyo aliyekufa. Vaa viatu vyako na kuvaa kilemba. Usiufunike uso wako wala kula chakula cha matanga. Basi asubuhi nilizungumza na watu, na jioni mke wangu akafariki. Na kesho yake asubuhi nilifanya kama nilivyoamriwa. Amen.
Amen. Kwa neno hili naenda kupatia familia yote yetu ya Walambo, kama alivyosema bwana mkubwa Nganga, niko maire de la ville, lakini niko na kwetu. Ngisi mundu ati mwabo. Keri wangaba mwami, ubiti mwi. Naleta pole ya kipekee kwa watoto wetu Ligogo na dada zake waishio Ulaya na maeneo mengine. Huyu mtumishi wa Mungu Ezekieli, asubuhi alikuwa amekaa, sauti ya Mungu ikamjia, "Nitakuondolea yule unayempenda sana." Alifikiri ni mizaha, lakini Mungu alikuwa anazungumza naye. Na nitakapomuondoa usilie, huzunika kimoyomoyo, na machozi yasichuruzike machoni pako. Aseme, niliambia watu asubuhi, na ilikuwa jioni siku hiyo, mke wangu hakuwa na presha, hakuwa na harisha, hakuwa na kisukari. Na siku hiyo hiyo Bwana akamuondoa. Niwaombe kujua Ya kwamba tuko wageni na wasafiri, na neno la Mungu tumelipewa, limetuambia uishi, uishi kwa ajili ya Bwana. Na mara nyingi tunasikiaga mengi kilioni, lakini hatujali. Yanayosemwa katika maandiko yapo na yatakuwa. Sasa niwaombe, mimi nikiwa na machifukata wangu na makamo wangu Kiki, niwaombe wanangu, nguzo zimetoka. Bwana mkubwa Ligogo ameondoka, na leo mpenzi wake naye kamfuata. Mama amesema tumpeleke kwao, ni vizuri, hatutabishana, lakini si wa humu tena, alikuwa ni wetu, tulioa mali na tungeamua azikiwe sijui Kilima Ongero, angezikiwa kule. Tungeamua sehemu nyingine, tungeamua kama wanaume wenyeji wa mtu, lakini sababu hatuwezi kukokotana, tumesema aende pale ambapo tumekusudia sote pamoja. Heri amani kuliko fujo. Nikuombe Ligogo ambaye umebaki, njoo ujue aliyekuwa na kukingia zoruba na pepo kali ametoka. Sasa uwe dume, si dume suruali na tai na suti, lakini uwe dume mwenye kujaza akili za hekima. Kila mara naambia watu kuna elimu na hekima, ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukawa na degree, yani licence, unaweza ukawa na PhD, yani doktora, na usijue kuchunga watu. Kama kuna elimu kubwa duniani, wakupatie tu hata ushefu d'avenue. Familia yenyewe ya kwako na bibi yako inaweza ikakushinda. Niombe mimi kwa wachungaji, ikiwa ni ibada ya kesho, wakuombee Mungu sana. Kama ulikuwa mtundu, utundu uishie pale. Kama ulikuwa mkali, ukali wako uweke maji. Sasa umeachiwa wakwe, wajukuu na watoto. Utumie hekima kwa kuchunga watu, utumie upendo. Na kushukuru kusikia jamaa inakushukuru kwa malezi mazuri ulifanya kwa mama. Makofi kwa John. Makofi kwa watoto walitoka Marekani, tunawashukuru kuleta mwili wa mama yetu hapa. Mungu awabariki sana. Tena sana. Nani kama mama? Hana soko. Mtu wa kwanza duniani, nilisikia mpendwa mmoja anasifia watoto wa kike. Ni kweli, ni hivyo, mambo yako hivyo. Kwa sababu katika maisha ya kuja duniani, mwanadamu anatambua shida yake ya kwanza anapokuja duniani na anaanza kulia, lakini mfariji wa kwanza ni mama. Baba atakuja kufika, mama ameshakwambia pole, nyamaza, huu umekuja ndio hayo. Lakini chukua haka kitu kidogo, atakuweka titi lake kwenye kinywa ili utulie na ujue kule kumefikia. Nani kama mama? Utampata wapi mama? Baba anaweza akakupiga fimbo na akakwambia hautakula leo, lakini mama atakufichia. Haiko hivyo wazee? Uno mwana zene nda yubiti kuda ndalozizi kwale hano zene. Anakuwela kitangegende wena hano akili hano. Wakati atasoka, kama ni wa Biblia, kama ni wa kwenda mu Vya biashara saa alishasoka anakuambia angalia kwanza kwenye basena yulira agenda jisha kauli duba duba hanuli ataisha kwa ndugu chungani. Nani kama mama? Na ndio maana niwaambie wazi, mimi katika maisha yangu Mungu alinisaidia, Papa Kalongo na walizi mko humu, ulinipatia mwanamke mzuri, sababu alichunga mama yangu vizuri mpaka mwisho. Nilimwambiaga mtanihurumia, hatujaweza kuingia kitandani, tunakaa wawili kitandani na msiki unanisikia lusu gai mama wewe ya kulia lusu gai takuwa ni blues lusu loga de taku malongo la naye indo wapadi ya bariki ya hegaba ya mali ha. Ni ujinga mwanamke akwambie mama yako ni mchawi. Mbona hajawahi kusema kama mama yake ni mchawi? Kila siku ni mama wa baba wa mume ndiye mchawi. Ninashukuru watoto wangu kwa kweli, ninawapenda kwa mambo mmefanya, mmetuheshimisha sisi Walambo. Nilikuwa nafanya reunion na baba bwana, nilikuwa naambia mfanye haraka, na nilikuwa niko nauliza kule Kelvin, chef wa DG, niko nataka niende kukilio ya bibi ya mkubwa yangu. Nashukuru sana kwa yote mmefanya, mengi hatutayamaliza hapa. Na watoto wa kike, hata mmepewa madaraka, hata mwende Ulaya, mtu akaji na sahau kwao. Hatutawavalisha koti kesho, tutavalisha mtoto mwanaume, maanake ndio atabakia nafasi ya baba yenu, ni kumsikiliza. Nimalize na kusema maneno ya mjumbe wa rais. Jana tulikuwa tunamsubiria, nikamwambia hatafika sababu wana meza, ila akatuona mimi na mchungaji Reverend Alembe kwa kuondoka kwake mbele atoke. Alisema nishukuru watumishi wa Mungu wote kwa niaba yake na kwa niaba ya rais, kwamba hakutegemea mapokezi yenu kwamba yatakuwa hivyo, lakini aliona umoja wetu na upendo wetu kwake na furaha yake. Na sasa alisema yote nilimuomba kwa ajili ya Uvira. Nilimuomba vitu viwili vikubwa. Nilimuomba mashini za kutosha mchanga Mumulongwe, niliomba Caterpillar, nililomba na Poclain. Nikamwambia na hii barabara msipoijenga hamtachaguliwa. Nikamwambia ndio hivi tuliambiaka wenzenu mbele, na uende umwambie rais, sababu najua ni mtu wa karibu sana na rais yule alikuwa hapa, anapaswa kuwa ni mmoja wa familia. Akaniambia, mzee, kabla niondoke hapa au nikiwa Bujumbura kwa hoteli, nitamwambia rais hii barabara iwekwe kaburini. Na leo asubuhi ameniita kusema nimpatie majina ya mashine, iko nazungumza na rais, nimeifanya kwa WhatsApp kusudi hapa kwetu tuwe tunakaa tuko na mashine kwa kila wakati. Maji yakienda huku tunashuka mara moja tunazibia. Maji yakienda huku tunashuka na mashine tunazibia. Mashine ya kuluelue hizo franga hatuna. Basi ninaamini pamoja na maombi yenu yatagusa yule rais, na kwa neema za Mungu tunaweza tukapata hizo mashine na tukapata na hiyo barabara. Mungu awabariki na washukuruni nyote, asante.
Ndio, tunashukuru kwa ujio wa meya wetu kwa vilio vyetu vingi sana hapa katika kanisa letu, iwe kanisani iwe kwa majamaa. Bwana kubariki sana. Tukao kwa present mara nyingi sana, si jambo la kukosa kusema asante. Ndio muda huu sasa tusikie jamaa atuambie kaneno kadogo gani, kama katangazo kama msafara. Karibu, kama kuna kusema neno, karibu.
Jambo la kwanza, familia Nimepangilia kwamba huduma za kusitiri mwili wa hayati Mama Regina zitafanyika pa Munywema Mungu. Huko ndiko sote tutaelekea kwa muda huu sasa. Msafara wa watu wengi kweli. Na jambo la pili ni kuwajulisha ya kwamba kesho ndio siku patafanyika sherehe za kutinda msiba wa hayati mama pale nyumbani. Kesho tunawaalika wapenzi, ndugu zetu, majirani na kanisa, mtujie tena ili kwamba tushirikiane kwa sherehe hiyo ya kutinda msiba wa hayati mama.
Mungu Baba yetu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, asante kwa uongozi umetuongoza kwenye ibada hii ya kushindikiza mjakazi wako. Mwili wake sasa uko hapa, tunataka kuondoka kwenda kuuficha, sababu alikutumikia. Neno lako linasema ya kwamba wanaheshima wale ambao walifanya kazi yako. Acha kila mmoja aheshimu msafara huu kutoka hapa hadi Munywema. Utakuwa mbele, tukufuate nyuma, na majeshi ya mbingu yatuzunguke. Utakwenda pia kuleta faraja, sababu hatuna mwingine awezaye kutufariji isipokuwa ni wewe Yesu, ndiye faraja yetu. Ni hivi tunaomba tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja na sisi sote. Upendo wa Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na sisi sote, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu mfalme na mwokozi wetu.
Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoweza kuona hapa tupo kanisani ambako mwili wa mama yetu upo na unasomewa dua, na sasa hivi tuko kwenye kumaliza kwa sababu ya kwenda kumzika huko Kiliba. Karibu na baki karibu ya Kibenge TV. Mimi naitwa James Simba.
Ambaye umemwekea mwanadamu mipaka ya kuishi. Tunasema asante kutuwezesha kutoka nyumbani msafara mrefu. Sasa tunakuwa kwenye ukingo wa kaburi. Tunakuomba Bwana, kila kazi itafanyika hapa katika mkono wako unaziweka, tuwezeshe hivi tupo hapa tunaanza, na tutakapomaliza kwa uwezo wa Yesu tunaomba tunashukuru. Amen.
Amen. Ndio tutaimba 131. 131, mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu, dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo kwa moyo wote, sababu ninampenda Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Mimi Mkristo, neema kubwa nimeokoka kutoka dhambi. Mimi Mkristo, hata ikiwa katika shida na mapigano, mimi Mkristo na ni askari, nafanya vita kushinda dhambi. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote. Mimi Mkristo na ni mgeni, nimeifunga safari yangu na sitamani yaliyo huku, ninatafuta yaliyo juu. Mimi Mkristo na nchi yangu ni huko juu katika mbingu, hamuna njaa na shida humo, Wakristo wote washiba mno. Mimi Mkristo ni neno zuri la kufariji moyoni mwangu, nipumzike kwa Mungu wangu. Mkristo katika kila hali, na nikiitwa na kufa tena, kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasoma habari za waliolala katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Thesalonike sura 4 verse 13. Lakini ndugu, hatujui msijue habari za hao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Bwana. Haleluya! Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha Sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amina. Hiyo ni usomi unaotueleza habari za waliolala, na ndio tuko nayo hapa. Huyu analala na wengine wametangulia mbele, wote wana agizo mkubwa kutega sikio siku ya parapanda, na watafufuliwa katika mavazi meupe. Na walio hai muda huo, pana leo muda huo, Paulo anasema sisi anajiweka ndani na yeye atakuwa kumbe maiti, naye atalazwa katika mauti. Watakaokuwa hai ndio vile tungesema, ndio vile ingeandikwa, watakaokuwa hai nao watabadilishwa, na wale waliofariki waliofufuliwa wote wanakwenda kumnyakua Bwana, kumshangilia Bwana Yesu mbinguni. Bwana tubariki. Amen.
Amen.
Ndio, hatuna mambo mengi, tunaomba kwa maombi tena. Pastor, jikaze, omba Mungu ili tumalize hapa.
Baba, tunashukuru kwa kuwa ulitupatia tumaini na tunaamini neno lako ndilo kweli.
Yesu Kristo.
Wewe hauko wa kutudanganya. Uliambia wenzetu kama makao singekuwa kwetu ningewaambia.
Kweli.
Asante kwa sababu natupasha kwamba utatutosha katika mashimo, na tunaamini kweli kweli itafanyika na imefanyika, kuwa neno lako ndilo limesema na neno lako ni kweli. Tunaacha huyu mama kupumzika mahali hapa, lakini tunangoja siku moja tutaimba pamoja katika mkutano wa wenye haki, kwa kuwa aliliamini jina la mwana wa pekee. Tusaidie kujipa moyo na kupigania na sisi tulalapo au utakapokuwa nini, tupate kukutana hewani kama neno lako lilivyo. Na tunaweka mahali hapa wakfu maadui, shetani, majeshi yake, wezi, wanyang'anyi wakifika hapa Bwana, wapige kwa upofu, washe moto wako, waungue na wakimbie. Kama kaburi la Yesu lilivyolindwa, wewe peke ulinde kaburi hili, ulilinde Bwana hata mwisho. Na sisi tutakapolala vile vile utatutosha. Tusaidie kuamini na si amini apate kuokoka. Asante kwa wokovu wako ulioleta kwetu, na imani na tumaini na furaha ya wokovu. Tunabariki huyu mama yetu Ngalashi, tunamuacha mahali hapa kama mbegu iliyopandwa, lakini itaota tena, na kuamini kwamba tatoka kwa neno la tarumbete ya mwisho, kwa neno la Bwana. Tunashukuru na tunamuacha hapa tukiamini, tukijua kwamba itafanyika kama neno lako lilivyosema. Kwa wote Bwana waliolazwa katika wewe na wale bado wangali nje ya neno lako, wasaidie wakimbie ghadhabu, kwa kuwa hakuna pa kukimbilia mauti, lakini ndani yako Kristo ndiko kuna safina ya kukimbilia. Kwa jina la Yesu tunaacha dosia hizi zote kwa mikono yako. Amen.
Amen. Amina. Amen. Tayari mambo ndiyo hayo Bwana alivyosema. Vijana wenye nguvu sasa wachukue mwili kutia kwa nafasi ya ndani.
Engineer.
Karibu.
Engineer zembe zembe.
Zembe zembe.
Kunjo fumba. Hakuna makamba.
Umoya simame hapa, mwingine pale. Senye hapa batapokea, tunaanza fika tunatoa mwingine hapa. Wewe simama hapa. Mwingine
Wale wa kule nyuma ndio upanue miguu tatia
Ona wewe simama nyuma ya nani? Kuya huko wewe. Kuya huko.
Ah, kuya hapa pembe. Kuya hapa. Kuya hapa.
Kwanza kama
Washushe wa
Pasha bakia hapa.
Hapana.
Gari gani? Gari gani?
Kamata foto.
Pita kwanza. Nyangula. Ngoya ngoya. Ngoya.
Wewe toka pale. Ange pale. Wawili wakamsaidia kule.
Kamata bien, kamatia chini mzee. Ushushe sasa.
Hivyo hivyo. Nashika ya kambi kwa hii. Bo sasa ifike. Boy. Achileza kule.
Mengi
Ngoja kwanza. Ngoja. Ona. Ona.
Mara nyingi na mara nyingi naumiza ina
Ona. Kwanza mwana nyangula kule sanduko. Kichwa. Mule mkichwa vile.
Acha tuachie hii.
Kuma kamba katika vile.
Moyo wakakabi.
Sawa.
Basi bado.
Mbinguni naitaza hakuna kutimiza safa.
Hapa tayari. Mula hiyo.
Mapambazuko, mapambazuko mbingu yataondoa, yataondoa uta vyote vyote tulivyoamini, siku moja tutaviona. Kuna jaribu njia mengi nayo mengi ya kunizuia, na mara nyingi, na mara nyingi miiba inaumiza miguu, nikikumbuka, nikikumbuka Sayuni, moyo wakakabi. Mbingu, mbinguni naitaza maana kuimiza safa. Mapambazuko, mapambazuko mbingu yataondoa uta vyote vyote tulivyoamini, siku moja tutaviona.
Yesu Kristo, sasa tumetia mwili katika udongo sasa. Baba, tunaomba ulinde kaburi hili hata ujapo kutuchukua, na atakaposikia parapanda afufuke pamoja na wote watakaofufuka. Neema yako ilinde kaburi hili. Asante kwa sababu utatubariki kumaliza kazi yote. Amina.
Sasa kuna nani kidogo kama ni nini wanafanya
Maua. Kafuko yenyewe inaenda chini.
Tuna alama ya uvumbi kidogo hata kama
Hakuna beshe. Hakuna beshe. Beshe.
agizo la Bwana ni mavumbi kwa mavumbi, sio maua hapana.
Beshe, beshe, beshe.
Agizo la Bwana Mungu
Beshe.
hata ile ndio. Bwana wa Mungu akasema kwamba wewe Adamu mavumbi utarudia, wewe ni mavumbi. Lakini katika Yesu Kristo wote walimwamini wana uzima wa milele na watafufuliwa. Amina.
Adamu alitoka katika udongo na katika udongo ameambiwa tarudi, lakini roho tayari imemwendea Bwana. Amen.
Ahadi zako ni amina, tutaonana na mama atakapotoka humu kwa neno la Bwana. Amen.
Tunamlaza katika mwili mdhaifu, siku parapanda italia, atafufuka katika mwili wa utukufu. Amen.
Pia watoto.
Mama, umenipa imani kama nitakurudiana kunyumba, lakini ilionekana hii ni mapenzi ya Mungu. Lala salama kwenye udongo wa mababu. Kwaheri.
Yo Mungu we, mama yangu mama, kaka bakia huku kaka tena tena mama.
Maisha ingine.
Maisha ingine nini?
Papa, unaenda unaniacha na bakia. Ya mama. Mama yangu. Mama yangu.
Sawa?
Tugaturumia tudete gambo linini twe bahungu. Tugaloza kubwira bahungu bosha bali hano nabira. Kusezi nitu tuganteba hali amwa muzee Buraga. Kusezi sheshezi tugaba hali amwa muzee Buraga. Tukabulagizishaga tugende munda mukuwitu. Kusezi lwa kabiri twesha bahungu tugwanane hali amwa muzee Buraga. Kokoko twaloza kubabwira.
Kubwa banaiweka ndani ile ya mbona choma inakosa? Choma inakosa. Choma inakosa.
Hesabu yote tushapiga.
Wewe acha kampeti, fanya kazi. Mafundi ya mikono. Matu usiendeleze hata kueleza. Wanapiga misumari ile wanapiga tatu. Kiuma kia kari. Sogeza pale piga.
Sawa engineer.
Sura pale. Unaikumbuka? Sawa. Chila che. Papa jana ndio kwa mbali. Sogeza.
Hii sasa wangesogeza huko.
Ile juu ifike pale kwa ile chuma ndio mprotéger. Unaona? Hapa ni sawa. Hapa ni sawa. Haiko
Biko bya. Kwa kipinga bandu boshe biko bya. Ndio mpinga. Yeye engineer.
Tunafanya ombi la mwisho na
Kama
na tunarudia tukisema kwamba wewe ni Bwana wa majeshi, Bwana wa waliokufa wanangoja kulazwa na kutoka hapa katika mavazi meupe. Tunaacha yote kwa mikono yako Bwana, tangu hivi na kuendelea utakuwa mlinzi wa makaburi yote watakatifu walio katika ulimwengu.
Sasa
na utakuwa kwa uwezo wa Yesu. Amen. Ndio.
Hivi mna mimba alipinga banje. Wewe mna mimba tu hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa mwanzo hadi mwisho mpaka sasa hivi na sisi, na hii ilikuwa ni mazishi ya kumzika mama yetu Regina, na sasa hivi ambao mnaona hapa ni mdogo wake ya mume wake. Jambo babu.
Jambo baba.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Pasteri Nganga Mdekere, mdogo wa direct wa Ligogo Sandaguro, mume wa Regina.
Tunashukuru sana na pole sana kwa mkasa ambao umekukuta. Labda wewe kifo cha bibi yetu Regina umekipokea aje wewe kama shemeji yake?
Kama shemeji ninashukuru sababu amekufa katika imani. Biblia inasema wenye wanakufa katika Kristo wanalala, wenye wanakufa katika dhambi ndio wanakufa. Roho itendayo dhambi ndio inakufa.
Kufuatana na ushuhuda zote zilizosemwa, amelala katika Kristo na nakuwa natumaini kwamba tutaonana siku moja.
Naam, labda kuna neno gani ambao unaweza utosahau kitu ambacho Regina amekufanyia katika maisha yako kufuatana na jinsi umewahi kuishi naye mpaka hivi mwisho wake wa maisha labda?
Siwezi kusahau wema wake. Njoo kwake, njoo nilikuwa nalala, njoo alikuwa ananipokea. Wakati alihamia Burundi, nilienda kule, niliangalia kwenye iko, nilala pale. Kwa hivyo sina kitu kibaya juu yake, namwombea tu Mungu ampokee kwa amani.
Tunashukuru sana. Labda unaweza sema neno la mwisho katika familia hili, na nadhani kama wewe ndio unabaki kama kiongozi wa familia, neno la mwisho labda kama vile neno la kufariji familia ambayo imebaki.
Mimi kama Vader niye sababu wa mwisho iko Tanzania naitwa Lindalo, lakini mimi ndio nabaki katika jamaa. Neno la mwisho ni kutakia watoto waamini Yesu, sababu kufa sie wote tutakufa, hakuna exception, lakini amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Hiyo ndio neno nataka wenye kuwa katika dhambi waokoke, ili siku moja tufike mbingu. Lakini sina dosia ingine juu ya familia, lakini kungali wengi wenye hawajaokoka, njo regret.
Labda tunge najua kama huko sasa hivi unaanza ishi huko naishi labda na umesikia magonjwa ambayo imetuma mpaka mama mpelekee mauti wake. Labda mama alikuwa anasumbuliwa na nini zaidi sana?
Mama amekuwa siku mingi hagonjwi, alikuwaga na tasio pamoja na mume wake, lakini ugonjwa uliomubebe imekuwa ya ghafla. Alikuwa na koropa kaanguka chini na kazimia na kabebwa kwa mganga na kafikia kufa. Hakukuwa na magonjwa, alikuwa mlimaji, alikuwa anatoka Burundi kuya kulima huku karibu kila siku na narudi. Alikuwa femme forte, hatuwezi kumuweka parmi les malades. Me kifo kinakamatanaga sawa radi au sawa mvula.
Jambo ndugu, naitwa Muholeza Ligogo na marafiki wengi wananijua kwa jina la Cesar. Ndio.
Labda ningetaka kujua kama wewe ni nani katika familia hii ya mama yetu Regina.
Mimi ni mtoto wa tano katika familia ya mama Regina. Kuna watatu walikuwa mbele yangu na wawili walikuwa nyuma yangu.
Labda watazamaji wetu wa Kibenge TV wangepata kujua umekipokea aje kifo cha mzazi wetu Regina, wewe kama mtoto wake.
Kweli ilikuwa ni pigo kubwa ndani ya roho yangu, sababu tulimuuguza mara kwa mara. Mama hakuwa mtu wa kuwa wa magonjwa, alikuwa anaumwa kichwa, anambia aenda hospitali. Nilimchukua nikampeleka Amerika, nikahakikisha amefanya vipimo vyote vya mwili na wakanihakikishia kuwa ni iko na hali mwili wake ni iko salama kabisa.
Umefanya checking.
Mafanya checking, sio checking peke yake, ilikuwa vipimo vya kusisitiza vya ndani, sio vile vya kawaida tu. Hakuwa mgonjwa hapana, lakini nimpeleka wakafanya vipimo vyote vya ndani, wakasema yeye ni iko na hali ya afya yake ni nzuri. Na siku zote hizi hata hii ugonjwa umempeleka, kama umesikia, ilikuwa ni kushtuka. Hatukumuuguza, hatukukata tamaa. Tulikuwa naongea mara kwa mara, tuko na maproje za kufanya. Iko nasema nataka kujenga, ananiuliza mashauri, namwambia sasa mama utajenga suikale tu kwenyewe, lakini ananiambia hapana, naambia basi nipatie plani, niambie namna gani na mimi niangalie gisi nitakusaidia kimawazo. Ndio mipango tulikuwa nayo, haikuwa mipango kama hii.
Wacha nikupe pole kwa mkaso ambao umekukumba. Labda ningetaka kuuliza kipi ambacho umepoteza katika familia na kipi ambacho huwezi kusahau kitu kenye mama Regina amewahi kufanya katika familia hii.
Mama, katika yote upendo wa mama kwanza una kila mtu anaofahamu. Mama alinipenda sana kama alivyowapenda wengine, lakini alikuwa pia na protection, alikuwa na ile roho ya kujaribu kuproteger. Kila mara anataka ahakikishe kuwa usalama wangu, najua pia na usalama wa wengine una uko mzuri.
Maongezi tulikuwa tukiongea mara kadhaa ilikuwa ni kusisitiza juu ya usalama, usalama. Na hata wakati kama nilivyosema kanisani, nilipoondoka nchi hii kwenda, kitu aliniuliza, sasa utalala wapi, utakula wapi? Sababu alikuwa anahakikisha kuwa mahali nitakuwa niko salama. Na hiyo kitu nasikia kama kimenipotea kabisa.
Wacha tuseme tena pole, na labda katika familia wewe una labda unaweza kuwa na neno gani unaweza ukatoa katika familia, watu ambao wataona hii bandi wa familia, kama ushauri yenyewe unaweza ukatoa na kwa neno lako la mwisho.
Ushauri tu ni kurudia maneno ambayo mama alikuwa akituambia kila wakati. Alituambia kila mara, kwa tukumbusha, anatuambia muangalie wa baba zenu jinsi walivyoishi kwa umoja na kwa upendo maisha yao yote. Anatuambia mujifunze huyu upendo wa baba yenu utawachunga. Na ndiyo kama kwa jamii watakaosikiliza maneno ninayosema, tusiache ule upendo ambao wa baba zetu wametupatia, ambao wa mama zetu wameendelea kusisitiza tukue nao, na ambao umeonekana leo, basi udumu na tupitishe pia, tusukume huyu upendo katika watoto wetu.
Wacha niseme kama umekuja mwenyewe katika familia yako ambayo uko nayo kule nje ya nchi.
Ndio, mimi nilikuja peke yangu, mke alibaki na watoto, lakini kule nilikuwa na dada yangu ambaye nilikuja naye.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, na huyu ambaye tuko hapa ndo anabaki kama kichwa familia ya mama yetu Regina, na yeye kama vile unavyosikia na umesikia mwanzo kutoka kanisani, umesema kama marehemu amefariki katika mikono yake, sababu yeye alikuwa anamuuguza mjini Bujumbura. Labda unaweza kusikia mengi kutoka kwake. Jambo mzee wetu, labda kwa majina unaweza kujitambulisha ili watazamaji wangu wakuelewe.
Jambo kaka. Mimi naitwa kwa jina ya John Ligogo.
Naam, John Ligogo, labda wewe ndio tumesikia kuwa wewe ndio umemuuguza mama Bujumbura, labda unaweza kutupatia story fupi mpaka mama wetu Regina kufikia kufariki.
Kwa kweli mimi nilikuwa Uvira na mama naishi Bujumbura. Niliitwa ghafla kwa kusema kama mama ameanguka na anapoteza ufahamu. Kwa haraka haraka nikaita nyumbani, kawaambia wampeleke kwa hospitali ya mahali, na pale ikaonekana hawakufaulu. Mara moja pale nikaita mara moja waibebe wampeleke kwenye Kira Hospital, na pale usubuhi nikafata, lakini nilipoenda nikakutana iko kwenye sale ya reanimation. Nilipoingia kwenye sale ya reanimation akanipa tumaini, sababu nimeingia akafungua macho tukazungumza kidogo, nikaona kama labda ndafaulu kurudi naye nyumbani.
Acha tuseme pole sana ndugu yetu, kaka yetu. Labda kwa neno lako ambalo unaweza kaongea, nadhani kama wewe ndio unabaki kiongozi wa wadogo zako katika familia ya mama yetu Regina. Labda kwa kipi labda unaweza utokosa kusahau mama yako, yani mama yetu tate yetu Regina.
Mimi binafsi nilikuwa kama mtoto mpendwa, sababu wenzetu kama tulikuwa tungali wote nyumbani, kama tulikuwa tujatawanyika kidogo. Hiyo ni historia kabisa nachunga kwenye kichwa yangu. Wenzetu walikuwa wananiambia kama wewe uko mtoto wa mama, sababu hata kama kungepatikana 1000 francs, wengine wote wakisema na sisi tunahitaji, mimi nikisema tunahitaji, wanasema basi mpatie kaka yenu, yeye ndio iko na charge kubwa. Mimi ilionekana kama niko mtoto mpendwa kwa, na hiyo imebakia kwenye kichwa yangu, siwezi sababu.
Labda kwa katika familia ya mzee wetu nani, baba yako mzazi, labda na amekufa ameshakuwa na miaka mingapi mzee?
Mzee wangu sijui kama sidanganyiki vizuri, nadhani amekufa na miaka
Yaani miaka ambayo ameshakufa, sio miaka yake ya kuzaliwa.
10 sasa.
Yaani miaka 10. Na nyinyi mko mnabakia kwa kulinda mama na kumuuguza kwa lolote lile.
Ule tunaweza sema sisi ni kama yeye ametu. Au contraire, mimi naweza sema kama sisi hatukumulinda, yeye ametulinda sisi. Sababu yeye alijue role ya baba, akajue na role ya mama.
Labda wewe kama kiongozi wa familia ambao unabaki na familia, gisi nisikia kanisani familia ni kubwa sana, na wewe kama kichwa kiongozi wa familia unaona je, utaweza kumiliki ile nafasi ambayo mama alikuwa anafanya wewe kama, na naona bado ungali jene, labda katika familia kuna watu ambao wanakuwa na makaprisi yao yao. Wewe kama mkubwa unaona je, utaweza kumiliki ile mavisirani ya watu?
Acha niseme kama siko jeune tena. Hapo naweza nikakurudisha kidogo. Sisi tunaenda kwenye umri wa miaka, tunakimbilia sasa miaka 60 karibu sasa. Stadire tuko tunaenda na sisi kukamata nafasi ya wazee. Mimi nadhani kwa ile swali yako na kujibu kama sisi tulilelewa kwenye jamaa ya stadire wametulea kwenye familia ya upendo, na ile upendo wa wazazi wetu ni lazima tuliurizi. Kwa kweli tunahuzunika sababu tumeachana kimwili, lakini najua kama hayo yote tumefunzwa tangu wazazi wapo. Hakuna tatizo itakuwa, tutaleana, tunajuana. Unao sirtu watoto wenyewe mnatoka mama moya baba moya, mnayoana, huyu akikua hivi lazima ukipita kwa njia unaweza kumnyamazisha hivi. Nawaza ile haiko tatizo kwetu. Sisi tumekuwa kwenye wala wametukuza kwenye neno la Mungu. Ni Wakristo, mamangu ni Mkristo, nadhani ulisikia kanisani, babangu alikuwa pastor pale, na hiyo tumerinzi mengi kwao, na fikiri hakuna tatizo itakuwa.
Acha tuseme pole na shukrani kwa muda ambao umetupatia kuhojiana na wewe.
Asante, hakuna tatizo, na mimi nashukuru pia kwa kuja kujiunga na sisi.
Na tunashukuru. Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umeshasikia maoni ambayo ya kutoka familia ya mama yetu Regina, na hii ndio ilikuwa mwanzo hadi mwisho kwenye Kibenge TV. Usikose kusubscribe na kucomment na kushare, ila ukitaka kutucontact usisahau namba ambayo iko chini ya screen yako ili kwa kutupata zaidi. Asante na bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.